Jina langu naitwa George Buchafwe, ni mbunifu kutoka COSTECH, awadi ya 2011, awadi ya 2015 na awadi ya 2019. Tuna mazao ya kilimo lakini yalikuwa yakipata shida upande wa soko. Na baada ya hapo miaka ya nyuma ambayo walikuwa wanasema mchikichi hauna thamani hasa Kigoma, na ikaonekana kwamba ili watu wakate mchikichi waweze kulima miogo ambayo inaweza kupelekwa kama Uganda, kama Burundi kwa ajili ya kutengeneza spiriti. Mimi nikaja na majibu. Na majibu ya kwanza niliyokuja nayo ni kutengeneza mashine ya kutengeneza sabuni ambayo nilipata tuzo ya Tasta Award ya 2011. Hii iliweza kujibu kwamba huu mchikichi mafuta yake yanayotoka yaweze kuja kuwa malighafi ya kutengeneza sabuni. Na ukiangalia kwenye viwanda vyetu vya Tanzania sio vingi viwanda vya sabuni, lakini soko la mahitaji ya sabuni ni kubwa. Watu walikuwa wanatumia njia ya kizamani ya kuzungusha kwa mkono ili kuweza kupata mafuta kwa kutumia pipa. Mimi nikaja na ubunifu wa teknolojia rahisi ambayo inamrahisisha, na hasa aliyekuwa anashughulika ni mwanamke. Mama ambaye anashughulika na mchikichi, apike mchikichi, aangalie familia. Na hii 2015 nipata tuzo ya Marekani ya kumsapoti mwanamke anayechakata zao la mchikichi, na ndio niliyoomba kwenye koo yangu. Na nilipopata hiyo niliweza kuendelea. Kwa hiyo COSTECH waliponifikia ni kwamba waliweza kuniongezea nguvu na wakatambua ubunifu tulionao kwa ajili ya zao la mchikichi, na hivyo sasa tukaweza kutengeneza mashine kwa ajili ya kuwasaidia wakulima mchikichi. Kama mbegu waliweza kutupatia milioni 30 ambazo zilikwenda kwenye upande wa teknolojia. Kwa hiyo hizi teknolojia unazoziona, baada ya kupata hiyo na sisi tukajiongeza, tukaweza kuongeza kuweza kupata hivyo vituo ambavyo viko kwenye mikoa ya Pwani, Morogoro, Kigoma na hata Mbeya kule Kyela. Kwa hiyo tunashukuru kabisa kwamba hiyo fedha iliyokuja iliweza kutupatia kama mbegu, na kama unavyojua mbegu inakuwa ndogo, lakini kile kinachoota kinakuwa kikubwa na chenye tija kubwa. Katika mnyororo wa kuongeza thamani kwenye zao la mchikichi tumeweza kufanikiwa kama mambo yafuatayo. Moja, tumeweza kumsaidia mkulima aweze kuona thamani ya zao hili. Na katika hilo, kwenye kituo chetu kimoja kinahudumia wakulima 300. Kwa hiyo hao wakulima 300 tayari wameshapata ajira ya kwao. Hiyo ni ajira ya kwao ya kudumu, kwamba wanapata kipato pale. Na ukitoka pale tunao vijana ambao wanakuwa vijana watano kwenye eneo lile la usindikaji la kusimamia ile mitambo. Au tayari nao wameshapata ajira ya kudumu ambayo mpaka vyombo kama NSSF wanapata, wanapelekewa, na maeneo mengine yanapata stahiki WCF nao wamepelekewa vizuri. Kwa hiyo upande huo ajira ya kudumu imepatikana kwa kila unit moja. Lakini haikuishia hapo. Tunazo ajira zisizokuwa za moja kwa moja ambazo hizi zinakwenda kwa watu ambao wanaongeza zaidi thamani baada ya kutoka kwenye eneo hilo. Mfano, tunayo makampuni kama Mo. Huyu ameajiri watu wengi sana, lakini anatengeneza mafuta ya kula ambayo malighafi yake ni mchikichi. Tunayo makampuni kama Wilima, nayo yanachukua, lakini tunayo makampuni mengine ambayo yanachukua malighafi hizi kama raw material kwenda kwenye viwanda. Ukiangalia ule mchakato mzima na mnyororo wa thamani na watu walioingia, tunazungumza kwamba kwenye zao la mchikichi peke yake tunaweza tukaingiza ajira zisizokuwa za kudumu za watu 15,000. Hizo ni ajira zisizokuwa za moja kwa moja. Na ajira za moja kwa moja ambazo zipo sisi kwenye vituo vyetu tu tayari tunazungumza ajira ya watu 30. Lakini kuna vituo vingine ambavyo tumewaelekeza teknolojia watengeneze, hata kama teknolojia sio nzuri sana, na wao pia wameingia kwenye mnyororo wa thamani. Hawa nao wametoa ajira sio pungua za watu wanne wanne kila vituo. Ukizijumulisha zote, tuna zaidi ya ajira kwenye teknolojia hii zisizopungua 2,000 Na 500 za kudumu. Kwa hiyo hapo tunasema kwamba COSTECH ameshatengeneza ajira hiyo. Tunashukuru serikali ilichukua kwa kupitia COSTECH, iligundua kwamba ubunifu unaweza kaja na tija kwenye kujibu hoja, hasa ajira ambazo zimekuwa ni kikwazo kikubwa kwa wananchi na hasa vijana wanaomaliza vyuo. Na sisi ili tunawaeleza vijana kwamba si wakati wa kulia, na kwa uongozi wa mama yetu Dr. Samia Suluhu, si wakati wa kulia, ni wakati wa kuja kuona jinsi gani mnaweza mkapata majibu. Majibu ya matatizo ya ajira tunayo, na mpaka dakika hii sisi kwenye mashine moja, kwenye unit moja imeweza kuajiri vijana 6, lakini imeweza kuajiri wakulima, inawahudumia wakulima 300. Kwa hiyo wale wakulima ambao walikuwa wanaleta mchikichi, hata michikichi ambayo ilikuwa inaonekana haina thamani, sasa hivi inatunzwa, kwa sababu tayari wanapoleta mchikichi wanachakata, wanapata soko, soko tunawapatia. Kwa hiyo ina maana wanakuja na mchikichi, wanatoka na hela.